Waman adkhala hayatan baitan, na yoyote atakayelala akaota amemuingiza nyoka kwenye nyumba yake, yani anaingia na nyoka kwenye nyumba yake, yeye ndiye aliyemuingiza. Makara bihi aduuhu, atafanyiwa vitimbwi na adui yake huyo mtu. Ikiwa wewe unaota unamuingiza nyoka ndani ya nyumba yako, utafanyiwa vitimbwi na adui. Sio ndoto nzuri hiyo. Waman raa annahu akhadhaha, na ikiwa amelala akaota amemshika nyoka, hamuogopi, kamshika kwa mkono wake, fa innahu yasiru ilaihi malu min aduwihi fi amni, atapata mali kutoka kwa adui yake kwa njia ya salama. Yaani kama kuna adui yako unamdai au unataka kupitishie jambo lako lenye manfaa, umelala ikakuijia ndoto kama hii, umemshika nyoka wewe, utapata mali kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Na wafasiri ndoto hii wameitafsiri kupitia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Nabiullahi Musa alipotupa fimbo yake, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka mkubwa. Musa akaingiwa na hofu, Allah akamwambia khudhaha wala takhaf, mchukue huyo nyoka usimuogope, sanuiduha sirataha alula, tutamrudisha alivyokuwa mara ya kwanza. Musa akamshika yule nyoka pale pale, nyoka ikabadilika ikawa fimbo, na hii fimbo ilikuwa ni ufalme mkubwa, ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema, wewe ukiota unamshika yule nyoka haumuogopi, basi utapata pesa wewe kwa njia ya amani, tena kutoka kwa adui yako. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi tunamuomba Allah atujalie kheri hiyo, na kama ni ndoto ya shari, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hiyo shari. Lakini waman raa kaannahu qatala hayatan ala firashihi, ikiwa mtu amelala akaota amemuua nyoka kitandani kwake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Kama we ni mwanamume umelala umemuota nyoka yuko kwenye kitanda chako, ukachukua silaha ukamuua, kama unaye mke, mke atakufa. Na kuna wafasiri wengine wakasema na kinyume chake ni hivyo hivyo, mwanamke akilala akamuota nyoka kwenye kitanda akamuua, mumewe atakufa. Na hii ilishawahi kutokea miaka kama 4 hivi. Mwanamke alikuja akasema, mimi nililala nikaota hivyo, kweli mume wangu alikufa miaka 4 iliyopita. Kuonyesha kwamba ndoto hizi jamani huwa zinasema kweli. Waman raa fi unuqihi hayya, na yeyote atakayelala akaota shingoni kwake kuna nyoka kajiviringa, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu akiwa shingoni, vipande vitatu. Talaqa imra'atahu thalatha, ndoto hii inabashiri atampa mkewe talaka tatu, kumkata nyoka vipande vitatu akiwa amejiviringa kwenye shingo yako. Kama wewe ni mwanamume utampa mwanamke talaka tatu. Ni sawasawa na kuota umeng'atwa na nyoka sehemu zako za siri. Kama wewe ni mwanamume mkeo kachepuka, kama ni mwanamke mume kachepuka. Kuota umeng'atwa na nyoka sehemu za siri. Alimuradi ndoto zinazohusisha nyoka kama haikupendezi inabashiri uadui. Sasa ndoto kama hizi zinaotwa sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri tunazoziona kupitia ndoto, lakini atuepushe na shari tunazoziona kupitia ndoto. Siku ya leo, kwa sababu muda umekwenda, tutakomea hapa.